Impact ya kuchelewesha kupakia na kushusha mizigo ni kubwa kuliko tunavyoifikiria. Mheshimiwa Naibu Spika, bandari ya Dar es Salaam geographically ina advantage kwa nchi zinazotuzunguka, nchi zaidi ya 8 tunaotegemea bandari ya Dar es Salaam. Tulipambana siku za nyuma, kulikuwa kuna kitu kinaitwa single territory custom. Tulikuwa tunakusanya fedha za kodi za Kongo tunazikusanyia bandari ya Dar es Salaam ili tukimbizia wateja wakaenda Beira. Kulikuwa kuna tatizo la kuchaji VAT kwenye auxiliary services kwenye transit goods, lilikuwa linatufukuzia wateja wanakwenda Beira, tukalifuta. Mheshimiwa Naibu Spika, leo linakuja swala la kupakia na kushusha, na tatizo sio hilo tu Mheshimiwa Naibu Spika, hata ukienda kwenye flow meter na penyewe ni tatizo. Bandari ya Dar es Salaam ina uwezo wa kupakia na kushusha mizigo zaidi ya tani milioni 4 kila mwaka. Na kumwongezea tu ni kwamba milioni 4 kwa hard cargo, na kuna hiyo amount nyingine inayobaki kwa ajili ya liquid cargo kwa maana ya mafuta. Na kuna tatizo kubwa sana kwenye flow meter, kuna wizi mkubwa unaendelea, lakini bado kwenye kupakia na kushusha kuna hujuma inaendelea kwenye forklifts. Sasa hivi kuna tatizo la forklifts ambazo limesababisha kutokushusha na kupakia kwa mizigo, na watu wameomba hata walete forklift za binafsi, lakini uongozi wa bandari umekataa. Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana waheshimiwa wabunge. Nilikuwa nimemtaja kabla hapo Mheshimiwa Kakoso kwamba angechangia kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati inayohusika na miundombinu, lakini nimeletewa taarifa hapa kwamba tayari serikali ina majibu juu ya jambo hili. Kwa hiyo tuwasikilize alafu nitatoa maelekezo baada ya hayo. Mheshimiwa Jenister Mhagama.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge kuonyesha ni kwa kiasi gani wanajali maendeleo ya uchumi kwa ujumla wao kwenye taifa, na kila jambo ambalo linaweza kuwa na dalili ya kuleta tabu, waheshimiwa wabunge wako tayari kuishauri serikali ni jambo gani lifanyiwe kazi kwa haraka ili kusiendelee kuwa na mdororo wa namna yoyote katika utendaji kazi wa serikali, lakini na ukuzaji wa uchumi kwa ujumla. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inalifahamu jambo hili na imekwisha kuanza kulishughulikia. Ninaomba waheshimiwa wabunge wavute subira kidogo, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu ameanza safari asubuhi hii na atakuwa bandarini kuhakikisha kwamba yale yote yanayojiri pale bandarini serikali inatekeleza wajibu wake na kuhakikisha matatizo yote yanachukuliwa hatua, na ili utaratibu mzima wa uendeshaji wa bandari urudi katika utaratibu wa kawaida na matatizo yaliyojitokeza yaweze kuondolewa kwa haraka. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana waheshimiwa wabunge watupe hiyo nafasi na tumwache Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu ameshachukua hiyo hatua na yuko huko, ameshakwenda huko kwa ajili ya jambo hilo. Nadhani tutakapokuwa tumelikamilisha, wabunge wote wataona ni kwa kiasi gani serikali imetekeleza wajibu wake.
Waheshimiwa wabunge, katika hali ya kawaida hoja ikishatolewa huwa inabidi ifungwe na mwenye hoja baada ya mchango, halafu tufikie mahali. Lakini kwa taarifa hii iliyotolewa na serikali, nadhani tuwape hiyo leo kwa sababu ndio waziri mkuu ameenda huko kushughulikia jambo hili, na nafikiri mtoa hoja ataafiki maelezo hayo ya serikali. Kwa hiyo nafikiri tutakaporejea Jumatatu pengine mambo yatakuwa yameshabadilika katika hizi siku mbili tatu hapa. Kama kutakuwa bado na changamoto mahali, basi tutalianzia hapo.